Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani kwenye Suratul Maida karibu ya mwisho kule, kasema alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Waumini, mkeshafaidika kupata hiyo imani, jilazimisheni nafsi zenu kuishi kwa mujibu wa imani yenu. Tunachohamasisha hapa, kila mtu ule Uislamu wake authamini, lililo la wajibu alifahamu na alipe haki yake, alilotahadharishwa alifahamu na achukue tahadhari. Hayo makubwa kwa sasa hatuyawezi, lakini alaikum anfusakum, munalazimika kuzitunza nafsi zenu katika malezi ya kiimani na ibada. Kama mtamudu wenyewe kujibehave vizuri, la yadhurukum man dhalla idha tadaitum, kama nyinyi mko kwenye hidaya, mmeongoka sawa sawa, anayepotea upotevu wake hautawadhuru nyinyi kama nyinyi mmeongoka kweli. Sijui inafahamika hiyo aya, ila Allahi marji'ukum jamia. Leo mpo duniani, lakini nyote marejeo yenu ni kwa Allah, mlioamini na mliokufuru, mliofanya vizuri na mlioharibu, nyote marejeo yenu kwa Allah. Kwa hiyo ukijua mimi ninarejea pahala na pahala penyewe pana utata, ujitayarishe mapema. Ila Allahi marji'ukum jamia fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mkirudi kwa Mola wenu anakwenda kupeli detailed information, taarifa kamili ya kile ambacho muda wote mlokuwa duniani mlifanya. Kwa kila mtu achukue tahadhari. Maagizo ya jumla jamala yapo, yale ya jumla jamala kama jamii tunatakiwa tuyatie taswira ya maisha ya jamii, na maagizo ya mtu mmoja mmoja individual yapo, anatakiwa kila mtu awajibike kwa yale yanayomhusu mwenyewe. Wallahu aalam. Kila mtu hujikuna ajipatapo. Kama mkono haufiki mgongoni, huwezi labda ufanye kama mbuzi ujikune na kiwambaza.